Hello good people, karibuni sana. Guys, today it have been a so so emotional day. Kuona shosho ya Chira na baba Talisha na cousin zake Chira wakitoa vitu kutoka kwa ile nyumba ya Chira, the apartment. Guys, yani ukiangalia that whole situation ya hii kifo ya Brian Chira, yani sijui wewe umejifunza nini. 'Cause mi nimeona pale wakitoa hizo vitu na nikakaa chini nikasema, oh my God, yani Brian alitoka kwa hiyo nyumba akaacha vyombo zake pale. Guys, wenye mliona kulikuwa na vyombo zenye zilikuwa pale kwa sink zimewekwa pale. And guys, let me tell you, venye hizo vyombo niliziona pale kwa sink nikafikiria Chira alitoka akaenda akuwa na hopes atarudi akuje aoshe vyombo zake atengeneze nyumba yake, na apate that rest, but that didn't happen. Guys, why kaa chini ukafikiria, okay, siku moja nitakufa. I know why fikiria utakufa, but yani hiyo huwa haihit mtu, it can't hit you. Yani hata mi saizi ukiniambia nitakufa nitakwambia ah, hizo ni za ovyo, yani haiwezi, yani ni kama haiwezi happen, unaona, until that time happens. Guys, na kwa hii dunia ni kitu gani, okay, ni kitu gani yani unaweza fanya at least hata ile siku utakufa ufeel okay, nilikaa maisha, nilienjoy life. For me I think kitu ya kwanza it's doing good deeds. Unaona, unaona venye Ten Commandments huwa inatuelekeza, just stay like that. Have love. Zile mambo don't commit adultery, don't steal, hizo mambo zote zenye ziko kwa Ten Commandments zifuate. For me I feel that is the best thing. And na tena kitu ingine, usikuwe mtu wa kujinyima, usikuwe mtu wa kujinyima. Oh, hata unakosa kukula ndio ununue maploti, ujenge nyumba kubwa, ufanye nini. You know, it's all about life, but sometimes make sure unakula, unakunywa na una feel uko satisfied na this life. Guys, acheni niwaambie, saizi watu wanapitia mambo mengi, mambo magumu, stress ndio zinaua watu. Si ati ni mambo mingi sana inaua watu. Saizi stress, kulingana na economy ya Kenya, unapata watu wengi sana wanapigwa na stress. But acheni niwaambie, kama unataka kuishi maisha mazuri, tosheka na kitu yenye uko nayo at that moment. Hata kama unafikiria unataka mingi, for the time being chenye Mungu amekupatia na chenye uko nacho, tosheka na hiyo. Alafu sasa jaribu kuwork hard upate kitu ingine yenye wewe unafikiria unataka, but usijistress, usijistress cause yani maybe hata utataka nyumba kubwa, utataka kama Brian, kama Chira. I think guys mliona hiyo notebook yake na nitawaekea hapa muone vyenye yani alikuwa anajiuliza, eh? Nikipata hizo pesa kweli nitapata hiyo furaha? Will I get that happiness? Alikuwa anajiuliza, ukweli niko na pesa hapa, nitapata that happiness, nipate nyumba kubwa, nipate magari, nitapata furaha? Will I get that happiness? Kwa hivyo that means his heart ilikuwa mahali yani haitulii. Cause hata alisema hata akiangalia vitu zenye alikuwa nazo kwa nyumba, kuna time yenye alikuwa hakuwa anafikiria maybe atakuwa kukuja na kupata na kukuwa na zile vitu zote ako nazo. Guys, acheni niwaambie, saa hizi unaona venye huko unasumbuka. Just imagine maybe kama hungekuwa na mikono, ungekuwa unatamani ukuwe na mikono. Unaona like ukipata hiyo mikono utakuwa umetulia, unaona. But ukifika hapo roho haitulii tena, inataka kitu ingine, unaona. Like saa hizi tuseme, okay, unaweza fikiria uko na nyumba, uko na gari, ufikirie umetulia. No, ukifika hapo tena kuna mambo zingine utakuwa unataka, unaona. Kwa hivyo mimi kitu yenye naweza sema about all this kifo ya Chira, it's good kutosheka na chenye uko nacho at that moment, ha? Chenye Mungu amekupatia, hata kama unakunywa troti na ugali, ha?
Na ni breakfast. Tosheka na hiyo kitu. Be happy about what you have, cause pia kuna mtu mwingine ako mahali pengine hana hiyo chai yenye uko nayo, hiyo truti na hiyo ugali hana, unaona, na yeye pia anatamani afike mahali huko. Usijistress, cause achani niwaambie, unaona stress, although mi najuanga tu stress sometimes zinakujanga automatic, but sasa usijistress cause unaona watu wengine wako na hiyo maisha, especially hapa kwa mtandao. Unajua saa hizi watu wengi wanaangalia mambo kwa mtandao. Watu wengi wanaenda kugoogle. Like sasa mtu hata anaweza niona hapa, anione vyenye niko, aende Google kugoogle who is Passive, who is TNC Kenya, who is Rusi. Ha? Akiona kwanza anauliza ama niko na mtoto pale kwa Google. Unaona mtu mwingine anauliza how about her wealth, ako na nini? Ha? Una Google life yangu. Life yangu ni yangu, na unaona hatuwezi fanana, hatuwezi fanana. Alafu acheni niwaambie, kwa hii dunia kila mtu ako na mapungufu yake. Watu wengine Mungu amewabariki na mali, but ni wagonjwa, wanatumia madawa each and every day. Ha? Watu wengine Mungu amewapatia mali, but even they don't sleep. Haizi pata usingizi. Mashetani wengine, mashetani zinawasumbulia. Wengine hata wanaenda kutafuta amani kwa waganga. Ha? Tosheka na kitu yenye uko nacho. Say God thank you. Asante kwa kitu yenye umenipatia. Na hiyo ingine pia natarajia, but isikuwe ni kitu ya kukusumbua. Saizi watu wengi wanajua juu ya vitu zenye haziko, yani anataka kukuwa na gari kubwa. Watu wengi nimewambia kwa hii mtandao, watu wengine wanaenda wanachukua gari kaa haya, wana float nayo. Guys, hata kuna mtu mwenye like aliona Tizian kwa hiyo mazishi ya Chira, akasema huyu Tizian, akaona kama ni gari yake. Si yake, Tizian anaendanga na pikipiki. Huyo jamaa ako na kapikipiki. Si yake. So don't means at that, don't ukiona mtu amekuja amepost gari hapa, si lazima hiyo kitu ikupatie pressure, cause watu wengi saizi wanatafuta fame, na kutafuta fame saizi naendanga mambo mbili. Watu wengi wanaangalia watu wenye wako na wealth, watu wenye wako na drama. Hata ule kama ule mtu maskini hohehahe mwenye analala chini, huyo ata trade. But hao watu wa kawaida, hao wanomo, utapata mtu kama huyo ana trade, si rahisi. Unaona? Lakini ukipata mtu anakuja pale ana float life yake, ana float pesa, huyo mtu ata trade. Unaona? So wacheni niwaambie, kwa hii life usiangalie kwanza kwa mtandao, usiangalie sana watu kwa mtandao, cause ukieka hiyo kitu ati vyenye anavaa vizuri, you never know, ama maybe hata anauzanga nguo na nguo zenye anauza ndio tu anavaa, ana record nazo video. Ha? Watu, people are going through a lot, but wanataka watu wengine yani wawatambue. Watu wengine tu watakupatia stress na mambo zao. Toseka na chenye uko nacho. Unaona? Hizo nguo zenye Mungu amekupatia, hiyo wardrobe yako, shukuru Mungu. Acha kuangalia wardrobe za watu wengine. Ha? Shukuru chenye uko nacho. So guys, mi kifo ya Chira, by the way, mi imenifunza mambo mingi sana. Ati pia imenifunza people really go through a lot in this life. Watu wanaenda wana go through mambo mingi sana, and sometimes they try to ask for help na hakuna mtu anasaidia, and sometimes even people they don't know yani kitu yenye inawakula. Cause I don't think like Brian Chira alikuwa anajua tu shida yake kabisa ilikuwa wapi. Cause this guy yani alikuwa tu analia mpaka watu wengine walikuwa wanasema yani Brian amekuwa mtoto wa social media, cause yani each and every time ako tu pale analia, anaomba usaidizi, you know guys, na watu walikuja tu kurealize saa zile ashakufa kweli huyu jamaa alikuwa na shida. So watu wengine wako na shida na they don't even identify. Guys, acheni tu tujihusishe na Mungu, cause I think kwa Mungu tu ndio hakuna hasara. Kwa Mungu tu ndio kuna kutulia. So guys, sijui wewe umejifunza nini, kindly comment below, na nawapenda sana and see you in the next video. Love you. Bye bye.